Meya, pamoja na kuboresha huduma kwa wajawazito, wazazi pamoja na watoto chini ya miaka 5, bado kuna ongezeko kubwa la vifo kwa makundi mbalimbali, ambapo vifo 9 vya kina mama vilitokana na uzazi na watoto 34 waliozaliwa wafu. Vifo vya watoto wachanga ni 24 na watoto waliofariki wakiwa na umri kati ya mwezi mmoja hadi miezi 59 ni 22.
DMO, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Chama cha Mapinduzi tunakuagiza, ili sio jambo la mchezo, naomba lifanyiwe kazi ili wananchi waweze kujua ni namna gani vipi wanawake ambao wanatakiwa kujifungulia bure wanajifungua kwa fedha na kwa kuleta vifaa, kwa sababu haipo siku ambapo DMO ametuambia kwamba vifaa vitakuwepo lini. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba hilo tulichukue na tulifanyie kazi.
Na mtoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure. Kuna mama mjamzito na mwenyewe kila kitu ni bure. Lakini cha kusikitisha, mstahiki meya, mpaka sasa mtoto anayezaliwa na changamoto anaambiwa aende akanunue dawa, bado ni waziri wapo, hajafikisha hata masaa. Mama mjamzito anatakishwa alete vifaa, gloves, sindano, drip ananunua. Kwa kweli naomba nipewe mfafanuzi kwa nini mama mjamzito ananunua vifaa.
Vile vifaa ambavyo nabidi wanunue, nabidi wapewe, nabidi viwe transparent, yaani vipelekwe pale kwenye zahanati wapewe kabisa, na vikibainika kwamba viwekwe kwenye notice board ili vionekane kabisa moja kwa moja kwamba anapaswa kununua vifaa gani na serikali ina sera gani juu ya hilo, ili liweze kuwa sawa sawa.
Tunapokuwa na upungufu wa vifaa tiba kutoka LC3, hapa ndipo ambapo atalazimika kununua vifaa vitakavyotumika wakati wa kujifungua, hasa kwenye maduka yetu ambayo yana maduka ya dawa kama Zamzam, Kashai pamoja na Wamisheni.